Kuhusu utaratibu,
Utendaji mbovu ambao unaendelea.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu kwamba Zitto anafahamu kanuni vizuri sana, lakini nafahamu kwamba Zitto ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kusoma vitu vingi, na anafahamu kwamba hili analolijadili haliruhusiwi kujadiliwa humu, na kwamba anazungumzia swala la usalama wa taifa ambalo hawezi kujadili humu. Lakini pia Zitto anautuhumu usalama wa taifa kwamba umeshiriki kukamata watu. Je, anaweza akalithibitishia bunge hili? Kwa sababu anafahamu kwamba nimekosa kufanya hivi, it is taboo, lakini anasema imebidi tuvuke mipaka, na sasa anauingiza usalama wa taifa katika kuutuhumu kwa jambo ambalo sina hakika kama anao ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo mimi nimuombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruksa yako, ni kwamba Zitto alete ushahidi wa kulithibitishia bunge hili kwamba usalama wa taifa ndio waliomshikilia Ben Saanane.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyewe hayo sitaki kusaidiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni taarifa.
Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Simbachawene Waziri kwamba mimi Hussein Mohamed Bashe nilikamatwa na maafisa wa idara ya usalama wa taifa. Acheni unafiki, acheni unafiki. We are all Tanzanians in this country. Hamjawahi kunyanyaswa nyinyi. Acheni, mimi ni mwana CCM. I don't care mkitaka nifukuzeni ubunge. Mimi nimekamatwa na usalama, nimeonewa in this country. Acheni unafiki, tunavumilia mambo mengi.
Asante. Mheshimiwa Bashe, mshaeleweka, asante.
Acheni, hamjawahi kuwa humiliated.
Mheshimiwa Bashe, mshaeleweka, asante. Mheshimiwa Bashe, mshaeleweka, asante. Mheshimiwa Bashe, mshaeleweka, asante. Mheshimiwa Zitto,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Zitto, Mheshimiwa Zitto, hebu kaa kidogo.
pole sana. Muda wangu.
Muda wako tutakupa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Zitto, kaa kidogo.
okay.
Kufuatana mjadala wako na kuanza kuzungumzia habari ya kiti. Kiti kilishachukua maamuzi ya kulichukua jambo hili na kulipeleka mbele, likajadiliwa kwa kina kabisa ndani ya bunge lenyewe kwenye uongozi huko. Sasa sijui unalalamika kitu gani? Ulitaka hapa watu mwanze kuimba imba tu ndani bila kuwa na jambo lote. Haya, endelea.
Mwenyekiti, mimi nimetoa taarifa kwa mujibu wa kanuni ya 120 ya kuunda kamati teule, na ndio taarifa ambayo inapaswa kufanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni. Pili, nataka nimkumbushe George, anafahamu. George ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, yani ndugu yangu kabisa. Waliokwenda kuvamia Clouds Media ni kikosi cha ulinzi wa rais, na ninaweza kuthibitisha aliyemtolea bastola mbunge wa Mtama ni afisa usalama wa taifa, na ninaweza kuthibitisha. Kwa hiyo kama bunge linaweza likaunda chombo cha kutaka nikathibitishe hayo, niko tayari kuthibitisha. Naomba nimalizie, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ibara ya 31 ya hotuba yako imezungumzia kilimo na umezungumzia mavuno ambayo tumeyapata msimu uliopita, msimu wa 2014 15, lakini naomba nikukumbushe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba taarifa ya Benki Kuu ya Quarterly Economic Review inaonyesha kwamba kilimo kimekuwa kwa asilimia 0.3 tu. Kwa maana yake ni kwamba wananchi wetu vijijini mwaka 2016 wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya ukuaji mdogo katika sekta ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, umezungumzia mbolea ambayo serikali imenunua tani 30,000. Kazi nzuri sana, mbolea imenunuliwa. Lakini naomba nikufahamishe, katika kila mfuko wa mbolea ambao umenunuliwa kwa shilingi bilioni 10 serikali ilizotoa, watu wako ama ni watendaji wa Wizara ya Kilimo au TFC wameongeza shilingi 15,000 kinyemela. Mnunuzi wa kawaida akinunua mbolea Dar es Salaam ananunua kwa shilingi 55,000.
Mpaka ifike kwa mfano Rukwa au Kigoma au Katavi, mbolea ile inauzwa kwa shilingi 60,000. Leo hii mbolea ambayo imenunuliwa kwa fedha za serikali kwa kampuni ya serikali ikifika Sumbawanga.